Mwimbaji wa Bongo Flava BenPol kupitia ukurasa wake wa Instagram bana, kama ametuomba ruhusa hivi ya kutumwache kidogo hivi, kuna mambo anataka kuyaweka sawa, na hii ni kutokana na kuwepo kwa maneno mengi sana yakiendelea mitandaoni yakimhusisha yeye pamoja na mke wake Anerlisa, ambaye inaelezwa kwamba walifunga ndoa ya siri ya kimya kimya hivi karibuni na kwamba kwa sasa hivi inadaiwa pia hawako sawa. Wataalamu wa kuchombeza chombeza wamepita kwenye ukurasa wa Instagram mwanamke huyo wakakuta hajamfollow Ben, wakapita kwa Ben wakakuta hivyo hivyo, lakini wakaangalia zile posti ama pictures au videos za hivi walizoposti wakiwa pamoja za hivi karibuni haziko, na maana kwamba zikiwa zimefutwa, yani BenPol kafuta na dada kafuta kwa upande wake. Sasa watu wakaenda mbali zaidi wakasema kwamba wawili hao wanadaiwa kuwa kwenye mgogoro wa kutokuelewana, yani kuna kugombana fulani na inawezekana pia wakawa wameachana. Sasa siku ya jana BenPol kupitia ukurasa wake wa Instagram aliandika maneno fulani hivi mazito kidogo ambayo yanasomeka hivi: nahisi ni muda wa kujijali mwenyewe kwanza. Kama unajaribu kunitafuta samahani na nitakutafuta. Nahitaji kufanya kusafisha au kuweka sawa jambo fulani. Mungu abariki. Hayo ni maneno machache ambayo BenPol aliandika kwenye ukurasa wake wa Instagram, kama akiomba namna fulani kwa watu ambao wanamtafuta aidha kwa kazi ama kwa lolote wampe nafasi kidogo. Sasa wengi wakahusisha huenda akawa yuko kwenye stress au kwenye kusovu yale mambo ambayo yanaendelea kati yake yeye pamoja na mke wake. So tunasubiri kusikia kauli nyingine tujue ni nini kinaendelea. Je, yuko sawa au kuna mambo gani? Kwa sababu kuna baadhi ya mastaa walishuka pale, Adam Mchomvu akamwambia hujafoka bado, anza upya, alafu akaweka emoji ya kucheka. Lakini pia Salama Jabiri akaja akamwambia take care my friend. Juma Jux akamwonyesha mkono fulani hivi kwamba pamoja sana. Lakini pia wako mastaa wengine pia wakamwonyesha kwamba tuko pamoja, endelea kupambana. Na comment nyingine zikawa zinamtakia heri, kwa sababu kuna shabiki yake akasema na ikawe heri, tumemisi mziki wako kinoma, ukuje utupe masong sie, acha kujivanesa mdee, yani akimaanisha kuna mambo mengine. Huyu wengine wakamuuliza mbona unatufokea? Mwingine akaja akamuuliza Anerlisa amekuacha? Lakini pia wengine wakauliza pamoja na mambo mengine mengi wakiendelea kwenye hizo comment kama utafuatilia. So tunasubiri kutoka kwa BenPol, tusubiri, kasema atatucheki. Kama tunamtafuta basi atarudi, alafu tuone inakuaje. Ya bana Ayo TV na ni update nimekupatia kile ambacho kinaendelea kwenye mitandao ya kijamii. Usiende mahali yoyote, sehemu ya kukaa kupata habari za uhakika. Narudia, habari za mastaa za uhakika ni hapa hapa kwenye YouTube channel yako Millard Ayo, hasa kwenye playlist ya habari za mastaa.